Amesikia maombi yetu na utarudi. Kwa sababu nilichokifanya tu mimi ni kufunga amani kwa mume wake. Asipate amani ya kulala kwenye kile kitanda peke yake au kukaa nyumbani peke yake na watoto wakati mke wake hayupo. Kwa hiyo nikamwambia Mungu, mnyime amani huyo mume wake na huyu mama mpaka atakapopata, yani msumbue kule alipo mpaka mtafute mke wake. Kesho saa 11 asubuhi mume wake, ilikuwa saa 10 usiku, mume wake akaamkia kwa mchungaji. Akaenda kule kwa mchungaji akamwambia, mchungaji, nilimpiga mke wangu na mpaka sasa hivi sijui yuko wapi. Naomba mchungaji kwanza unisamee. Ndio ule mchungaji kwanza kumtafuta yule mama, ndio mama anamwambia hapo kanisa. Saa 11 ndio yule mama anafuatwa kanisani. Unapokaribisha vitu ambavyo si vya Mungu, iwe ni nyumbani, iwe ni ofisini, iwe ni sehemu yoyote, usitegemee kupata kuwa na madhara mazuri. Kila kitu utakutana ni yani kila kitu, yani utakuwa ni kama mpaka unahisi sijui uliingia wapi. Utafikiri sijui uliingia wapi. Kila kitu kilichokuwa kinaenda hivi unashangaa kinaanza kwenda hivi. Ndio maana si lazima kumshirikisha mtu kila kitu. Si lazima kumkaribisha kila mtu. Si lazima kufanya huduma na kila mtu. Hamna. Wanafunzi wa Yesu, ukisoma ile habari utaelewa, walifanya maombi ya kuuliza. Baada ya Yuda Iskarioti kuasi, sasa ikabaki gepu ya mwanafunzi mmoja. Wanatafuta sasa mwanafunzi mwingine. Walipoingia kwenye maombi wakamuuliza Mungu, Mungu tuambie, ni nani uliyemwandaa kwa ajili ya hii nafasi? Si kwamba kulikuwa kuna wengine. Kumbuka kulikuwa kuna wanafunzi zaidi ya 72 walikuwa wako anointed na Yesu mwenyewe, lakini hawakupewa nafasi ya kuziba ile gepu ile moja. Walipoingia kwenye maombi ndio Mungu akawaletea jina la Matia. Akamwambia huyu azibe nafasi ile ya Yuda Iskarioti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima ujifunze hata kwenye mambo madogo, lazima ujifunze kuyajua mapenzi ya Mungu kabla hujapigana vita. Ukishajua ni mapenzi ya Mungu, pigana mpaka mwisho. Ukijua sio mapenzi ya Mungu, usipigane. Hata kama unaona hii vita naimudu, usipigane. Hata kama unaona mimi nina uwezo mkubwa, silaha zangu ni nzuri, nina watu wengi, kama Ahabu alivyokuwa anasema, Yehoshafati nitakusaidia na mimi na watu wangu na jeshi langu nitakusaidia. Hata kama wakiwa wengi wanataka kukusaidia, si mapenzi ya Mungu, usipigane. Pigana kinachokuhusu, pigana kile ambacho Mungu anataka upigane, na wewe utashinda. Tusimame. Hallelujah.